Wakati madam venye wageni wake walikuja akiniambia ni kazini yake, alianza kunipiga, unaona mpaka akanimwagia mafuta yenye tulikuwa tunapikia mandazi. Amekuwa akiniumiza, akinidhulumu.
Na nishakosa kukulipa.
Anilipangi.
Nisha mwenyewe
Yeye ndo alikuchoma hapo?
Yeye ndo alinichoma hapo na mafuta.
alijichoma, wewe mwenyewe ndio mafuta ilimwagikia mwenyewe.
Eh. Na akaniambia nikisema atanifanyia chenye sitaamini. Wakati yenye madam aliletanga wageni sasa, akaniambia huyu ni kazini yangu. Mi nikajua ni kazini yake na alikuwa amekuja na mwanamke. Sasa kukaa kaa kidogo naona tu ni kama wanashare hiyo master bedroom. Unajua sasa mimi naendanga kwa hii room yenye walinipea kulala huko nje.
Ni yako, kwani nikishare ni yako? Wewe Wacha afanye kazi imemleta.
Sasa siwezi shughulika. Sasa siku yenye nilikuwa nafanya usafi usafi tu.
Nini wewe?
Sasa
Wewe ni nani? Eh? Wewe unaniambia nini kwangu? Who is this? Ati babe.
Unani?
Babe unaniambia nini wewe?
Unani?
Eh? For sure. What is this?
Unani?
Eh? Babe wewe ni my money.
Aya, afande.
Nafanya kazi nje kuna kufanya ujinga. Hii ni vitu gani?
Askari, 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 afande.
My friend.
Afande.
Hii ni vitu gani unaniambia?
Afande, afande tumesikia.
My friend.
Tumesikia tuongee kama wanaume wewe.
Eh, sasa nini wewe?
Sikia bro. Sikia, sikia nikwambie, tulia.
Who are you?
Bro, acha nikuonyesha mtu. Acha nikwambie.
Who are you? Who are you?
Do you know me?
You don't have respect for me.
Unanijua?
Wewe ni nani unaniambia nini wewe?
Unanijua?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku ingine njema sana, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa guys, tuko kwa meeting ya Oscar ambayo haijakamilika na tuko hapa kusuluhisha maneno, tuone vile mambo itakuwa sawa. Oscar amenipigia simu akaniambia kwamba anataka tuzungumze na yeye na nikapanga hii meeting tukapatana hapa, lakini kuna watu ambao wamejiongeza hapa wenye bado hamjawajua ni nani, lakini tutawapea nafasi pia wajiintroduce, watuambie wanaitwa nani na tunakaa hapa tunazungumzia nini. Ya, nikianza na upande wa huku kwaje?
Niko salama.
Uko salama?
Niko salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Nina.
Nina.
Mm.
Nina, tukujue kama nani kwenye hii meeting? Sijakujua vizuri Nina.
Mi ndo ni mfanyakazi wa Oscar na madam.
Okay.
Mm.
Sawa sawa. Uko aje Lucy?
Niko salama.
Uko salama?
Mm.
Okay, asante. Uko aje Madhe?
Naitwa Jessica, mimi ni shangazi yake Oscar.
Wewe ndio shangazi yake Oscar?
Yes.
Oh, asante sana kufika.
Mm.
Yeah, Oscar uko aje bro?
Niko poa. Zile shughuli za hapa tu na kule, but bado niko na mkwazo sana kwa roho. That's why nimeona nikutafute kwa sababu sasa nimeona penye tulikuwa nimeachia jana. Mimi nimefika penye nilikuwa nimeacha mzigo.
Sijui nini nakusumbua wewe. Nilikwambia sitaki maneno mingi.
So ngoja kidogo, ndo sijakataa.
Sikutaki, nilishakwambia sikutaki.
Ngoja kidogo, nipatie muda kidogo.
Sijui ni nini unashinda ukiniita.
Umenipata? So kufika kule napata barua kwa ofisi.
Nilishamalizana na wewe.
Naambiwa niko summoned. So nilipoenda kwa boss kuona boss, nikapata barua, nikasoma barua, huu mwanamke ameshafika kazini. Ni kama sasa anataka kuniletea tena shida ingine. Ni kama sasa yeye anataka kuniharibia maisha yangu kabisa. That's why nimeona sasa pale, unajua mambo ikifika kwa martial court ni mambo ingine tena mbaya. Itabidi sasa kwamba nikustopishwa kazi, nisitopishwe kazi. Na nilishakwambia niko mgonjwa, nataka kuretire mapema.
Oscar.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimesema acha nikifika 45 years, nibaki na miaka 5 peke yake. Sasa imagine saa hizi kazi iishe na hizo benefits zote ni lose. Na tayari ndio unaona penye imefika, ndio yeye analilia nyumba ni anataka nyumba iko yake. So hapo kutakuwa na maneno mengine mingi sana.
Ai.
That's why hata mambo mingi anti sikuwa nataka venye nilikuja juzi kwa nyumba, sikutaka kuelezea mambo mingi because ile venye nilifika nilikuwa na majonzi kwa moyo sana.
Mm. Mm.
So saizi ndio penye imefika, nimekupigia simu nimesema hapana, wacha ukuje hata wewe pia mwenyewe at least ujisikizie, kwa sababu najua ile imani yenye uko nayo na Lucy, vitu zenye anafanya kwa nyumba pale, hata ukiambiwa saizi vitu za kustajabisha kabisa.
Ai, Oscar.
That's why ndio nimeona at least nitafute Binai mwenye nilikuwa nimeshaongea naye mapema, at least tuone venye ndio tunaweza saidiana, because sasa penye imefika pale naona ni mimi naenda kutumbukia kwa shimo yenye mimi mwenyewe naona ni kama nimechimba.
Lucy, kitu yenye Oscar anasema hapa ni ukweli. Ulifanya hivyo?
Eh, nilifanya.
Kwa nini?
Sababu simtaki tena, anifurahishi kwa maisha yangu.
Na mbona sasa mbona sasa utempe na job yake?
Sasa kazi ni yake, akitaka kuacha awache, akitaka kufanya afanye. Mimi hainihusu.
Huyu mwanamke unaona penye imefika sasa, yani hata yani ni kama yani hakuna chochote kenye tunasaidiana kwa maisha.
Hainihusu.
Kwa sababu ilhali wewe imagine mimi nitoe pesa zangu nikununulie nyumba, nishapeleka mahari Binai. Eh? Nimepeleka mpaka mahari, nimefanya kila kitu. Ni nini ingine nyuma mwanamke anataka kweli? Hmm? Kukuja kuniletea mwanaume. Auntie, imagine mimi nimekuja nimefanya mpango ya kufanya anniversary yangu.
Mm.
Ile wakati nilikuwa tumekutana naye, at least nijue venye nakuanga nje.
Mm.
By the way, Oscar, auntie anajua hii maneno.
Sasa saa hizi ndio hizi vitu sasa ndo nimetaka kumwambia.
Haukumwambia?
Sikumwambia kwa sababu venye nilifika kwa nyumba, unajua venye tuliachana. Nilikuwa na mori mbaya sana yenye hata sijui. Yenye hata ningeenda ningetoka hapo maybe ningeenda kwa barracks nirudi, ingekuwa mambo mengine tofauti. Sasa hivi tungekuwa tunaongea vitu venye maybe hata mimi mwenyewe pengine ningekuwa nimeshikwa. Unanipata? Lakini sasa ile naheshimu kazi yangu. Na pia nataka huyu mtoto bado kwa mtoto mdogo. Unanipata? Yenye sasa hizi hata nikipoteza kazi nadhani tutakuwa kwa shida kubwa sana ya kufanya nini? Ya kumlinda. Kwa sababu hawa watu wote ni mimi wananitegemea. Anti yangu ndakai maisha yenye anakaa huku ni mimi ananitegemea. Yeye mwenyewe ndio huyo, vitu zangu zote hata saa hizi ndio nimekuja kugutuka, nimeenda kuangalia kwa joint account. Zile pesa zenye nimepata kule ni yani ni sijui nikwambie nini. Nimeenda pia nikatoa M-Pesa statements za biashara. Ni pesa zinatoka. Hakuna pesa inaingia. Pale tayari nilikuwa na consignment ya mzigo inafaa itoke Kongo mbao zikuje. So naona hata sijui hadi itabidi sasa hata zikikuja sioni kama zitaenda kule. Because sasa penye imefikia hapa ni kama nafanya kazi ya bure. Sababu penye imefika sasa ni mimi, ni kama ni mimi naumia. Kwa sababu huyu ako na pressure. Hata ningekuja nianze kumwambia mambo kama hizo usiku, tena ingekuwa sasa kwa ile shida yenye nilikuwa nayo, tena pengine angeshtuka, pressure ipande, nikuwe na nini? Nianze kushughulika mambo ya kwenda hospitali. That's why ninyamaza hata hiyo siku alinitengenezea chakula, sikukuwa na haja yoyote.
Nimekwambia usijaribu kukanyaga hiyo nyumba, nimekwambia usijaribu kukanyaga. Kama ni vitu zako, hizo nguo zilikuwa kwa guest na utazipata hapo nje kwa gate.
Na sasa auntie, imagine nyinyi ndio mlikuwa mna advice nijengee huyu mwanamke nyumba hapa Nairobi.
Hapo.
Lakini sasa ona penye tumefika.
Hakuna nyumba sasa ni yangu nakwambia.
Na vitu zingine mingi yenye hata kuna properties zingine zenye hata sasa nilikuwa nataka kuandikisha kwa jina
Lucy.
Ni nini unashtuka?
lake. Unaona ningekuwa nimeenda sana sana.
Hey, Lucy, siamini. Siamini masikio yangu Lucy.
Utaamini sasa leo.
Yaani umeamua kufanya mtoto wetu hivyo. Baada ya mimi kukuheshimu, kukutetea kwa Oscar.
Sijamfanyia kitu.
Kumbe nilikuwa natetea msichana ambaye sijamjua vizuri. Hiyo ndio tabia yako Lucy.
Ni tabia gani?
Na vile ulikuwa msichana mzuri,
Kama anifurahishi nifanye nini?
Imagine mwanamke anakuja na
unakaribisha wageni.
Anitimizii
damu mtoto kwako,
Sasa umebadilika, all
mahitaji yangu nifanye nini?
anakudanganya nimemtuma pahali na hakuna pahali popote penye nimemtuma.
of a sudden umechange.
Ni wanaume analeta kwa nyumba.
Eh? Kwa nini umechange hivyo?
Bado mtashangaa, mjashangaa, hamjashangaa bado.
Ai, hapana Lucy, haiendangi hivyo.
Imagine kuzidisha si
Lucy,
Mimi niko sawa vile niko.
mwanaume.
mama anajiheshimu.
Auntie, imagine huyu mwanamke ameleta mwanaume kwa
Unakaa na heshima. Eh?
Najiheshimu, mimi najiheshimu kabisa.
nyumba lakini ako na mwanamke mwingine kwa nyumba.
Oscar amekupenda throughout.
Yaani ameoa kijana na bibi yake.
Mbona una behave hivyo?
Kwa desturi ya Kiafrika hizo ni vitu gani?
Kwa nini una behave hivyo? Alafu nyumba ya Oscar ni nyumba yako ya ndoa. Kwa nini unaingiza watu kwa nyumba yako ya ndoa?
Hiyo ni nyumba yangu, naweza fanya chenye nataka nayo.
Si yako peke yake.
Ni nyumba yangu, ni yangu nyumba.
Hiyo nyumba ni Oscar alinunua, si yako.
Nyumba ni yangu, iko kwa jina yangu.
Lucy, usinijibu hivyo.
Ni nyumba yangu.
Unajua usinijibu hivyo.
Nakwambia nyumba ni yangu. Utafanya nini?
Usinijibu, nyumba ni ya Oscar.
Hata
Ni yangu, iko kwa jina.
Oscar ndiye alinunua
Muulize
ningejua hata mara ya kwanza
nyumba.
ako hapa.
singesikiza maneno yenu.
Jina si kitu.
Muulize ameandika kwa jina ya nani?
Jina sio chochote.
Ameandika kwa jina ya nani?
Jina sio chochote, usiniambie hivyo.
Mimi nikiandika nyumba kwa jina yako nilikuwa najua nimekutrust na nitajua wewe ndio mwanamke mwenye
Usinijibu hivyo. Tena mbona uliachilia mtoto? Mtoto akiletwa kwangu alikuwa anakaa kitu mbaya.
Na si amekuja kwenyu, kwani nimemtupa?
nitaoa wa ndoa.
Hapana, mtoto afya imeharibika.
Bado ni kwa damu yenu.
Mimi ndio nimetunza mtoto.
Ni kwa damu yenu bado.
Sasa hata ukiona mtoto ni msmart.
Ni sawa sababu ni wenyu, mlee, mlee.
Mtoto alikuja hata nilikuwa karibu nilie.
Mimi hata sipendi huyo mtoto.
Mtoto wangu hata pengine hata ni chira imekuwa ikisumbua mtoto
Sipendi huyo mtoto
Si ndio?
na tujui.
na hata simtaki, aliniharibia maisha.
Na desturi zetu, mila zetu, haufai kitanda chako haufai kuleta wanaume.
Ameniharibia maisha huyo mtoto. Nitawaleta vile nataka.
Eh?
Huyu mwanamke ana tabia yake venye sahi amekaa.
Nyumba si yako.
Ni nyumba ni yangu.
Hata ningejua mapema kama hii ndio
Mbona uko
Ni nyumba ni
tabia yenye uko
mjeuri hivyo?
yangu.
nayo mapema, hata hii mambo ningekuwa niliachana nayo.
Mbona uko mjeuri hivyo Lucy?
Ujeuri iko wapi? Wewe kwanza unajua na kuheshimu kidogo sana wewe.
Eh? Au niheshimu?
Na hivi kidogo.
Ingekuwa unaniheshimu, ungeleta wanaume kwako.
Sijui hata ni nini umekuja kufanya hapa. Unataka kuolewa na Oscar?
Au niheshimu?
Unataka Oscar
Unaona venye
Sikia vile unanitukana.
kuoe?
anakuongelesha?
Unataka Oscar kuoe?
Lucy, umesahau mimi ni nani?
Ah, wewe usiniletee pia wewe.
Lucy, usiongeleshe hivyo anti yako jamani.
Ah, pia yeye asiniletee. Huko ni
Lucy,
Huyu ni anti yako na
kwangu. Ni kwangu.
unaniumisha roho.
kama ni anti ya Oscar wewe pia ni anti yako, so
Ni
Unaniumisha roho
mpe tu
kwangu ndio
Lucy.
heshima.
Mimi nimeshinda natumanisha pesa ya wellkeep ya mtoto,
nawaambia hivyo. Mimi asiniletee pia mimi.
Eh?
Anamleta kama nani?
natumanisha pesa ya wellkeep ya mfanyakazi. Mimi narudi nasikia
Anakuleta hapa kama nani?
Mimi ni
mfanyakazi, nimeongea na
Ni shangazi yako kwa
shangazi yake, na kama
mfanyakazi
hii
si mimi Lucy, haungetolewa
Binai.
uende mkakae na yeye huko
mashambani.
Mfanyakazi
kwako.
Wewe ulikuwa msichana
miezi 5 imeisha
Mkae na yeye kwako,
mshamba.
alipwi pesa
Ulikuwa mshamba,
si kwangu.
ya nini?
Nimekwambia.
sasa umeletwa town, umekuwa na
Matumizi yake.
Sasa nimechanuka.
kiburi.
Nakwambia nimechanuka.
Umekuwa na kiburi.
Sasa nimejua.
Na vile ulikuja hata kuvaa ujui.
Nimejua sasa nimekuwa mwanamke sasa.
Hebu muangalie.
Nimekuwa si ile time alinioa nikiwa mtoto mdogo
Heshimu ndoa yako.
Seriously.
Heshimu ndoa yako.
akanifungia maisha yangu. Sasa hii niko
Nikachukua mpaka
Heshimu ndoa yako.
sawa sasa.
jukumu nikakufanyia kila kitu kwenyu.
Na ananiambia
Umesomeshwa,
Nimekusomesha madada zako, nimefanya
nini?
umesomeshwa we
nini?
Sina haja na nyinyi
Seriously.
mwenyewe.
saa hii mimi. Masaa yangu by that sijui ni nini mnaniitaita hapa. Sina
Imagine.
Lucy, jiheshimu tafadhali.
time na nyinyi.
Mpaka nikatoa imagine Binai, nimetoa
Najiheshimu vizuri sana. Ndio maana akili yangu
Haujiheshimu?
brother yangu alikuwa second year.
Haujiheshimu.
Nikamwambia please nisaidie, chukua academic leave, mimi mwenyewe nitajua venye nitakushughulikia.
Haujiheshimu Lucy. Nimeshtuka sana. Mimi nimeshtuka.
Because kama ni shida ya pesa isikuwe problem.
utashtuka, utashtuka.
Nipatie muda kidogo nijipange because kwa kina bibi pia kufanya nini?
Ndio kwa maana Oscar ako hivi.
Nisionee mimi ni mbaya kule, napendelea upande wangu peke yake.
Wacha mbaya, kwani wewe ni mzuri?
Unanipata? Ule kijana saa hizi anamaliza fourth year.
Wewe ndio mzuri.
Mtu mwenye angekuwa ameshamaliza kitambo sana, hata pengine vitu zingine tungekuwa tunasaidiana.
Kwanza nisikuone kwa hiyo nyumba, nimekwambia wewe.
Lakini inafika saa hizi hiyo na hiyo devotion yote, ona kenye naambiwa saa hizi kweli serious. Imagine.
Binai penye nimefika tayari yani sijui.
Anti, nikuulize, kutoka Oscar arudi mmeonana na yeye mkaongea na yeye?
Hatu kuongea na Oscar. Oscar aliingia tu roho yake iko chini. Nashindwa mtoto wa dadangu na vile nakuanga mchangamfu. Amekuja tu amenisalimia, anti habari yako, ameingia kwa room. Asubuhi sijamuona akitoka breakfast nilimwekea hajakunywa. Ha? Kwa nini unanitetea mtoto hivyo wewe?
Namtesa na nini?
Unatesa huyu kijana kwa nini?
Kwani kuna mtu nimemuua mtu wake?
Au unampatia stress na unajua kazi yake
Nimeua mtu.
Anti,
hafai kuwa na stress.
Stress gani? Yeye ndiye anani stress.
nikuulize mwisho ulienda kwa Oscar lini?
Yeye ndiye anani stress, anipatie mahitaji yangu.
Kwa Oscar mahali alikuwa anakaa na bibi yake, mahali anakaa na bibi yake.
Mimi nimekawia kaa sijaenda kwa Oscar, sijaenda karibuni.
Hata wewe ni mwanamke unajua mahitaji ya wanawake.
Kwa sababu
Na nani alileta mtoto wa Oscar huko?
Unajua Binai,
mimi mtoto Binai aliletwa na kijana na gari ya Oscar. Mtoto akaletwa, wakaletwa na msichana wa kazi, wakadropiwa kwangu. Hakuna kitu kingine niliambiwa, mwanaume alitanisha tu gari na akaenda.
Gari haikubaki hapo?
sasa hata on that note Binai, mimi
Hapana, gari haikubaki hapo.
Na si aliletwa kwa nyumba,
sasa imagine nahangaika
Gari haikubaki
kwani si alifikishwa?
kulipa Uber kufanya nini na
hapo. Hapana.
Mambo ya gari na kuhusu na nini? Si mtoto
niko na gari.
Inanihusu kwa sababu si gari yako.
alifika. Si mtoto alifika.
Unanipata?
Alifika na si gari yako.
Ah, wewe usiniletee pia wewe.
Niko na gari tangu nikuje, ni story nimesikia tu
Unajua
Lazima
Nini hao watu wananiambia?
kwa msichana kazi.
Lucy, tukikuuliza pale kwa nyumba mahali gari iko, after Oscar ameangalia akakosa gari pale, ulisema kwamba gari iko kwa anti yake.
Nilikuwa nimesema hivyo lakini haiko.
Anti yake si ako hapa?
Mimi kufika kwa anti
Iko wapi?
Haiko. Mimi ndio najua pali gari iko.
gari
Ilienda na kijana ikapata accident, iko kwa garage.
sasa sikia maneno yanaambiwa.
hiyo gari si yako.
Imagine Binai pesa yenye
Ni yangu gari.
Hiyo gari ni ya Oscar.
nimespend.
Kwani ni yako wewe?
Hiyo nakwambia hata kwa hiyo nyumba leo.
Nikikuonyesha nini za M-Pesa zenye nimespend kwa Uber. Kwa Bolt ni pesa
Kwa hiyo nyumba leo unatoka.
Hiyo ni kuota
mingi sana. Imagine
Hiyo nyumba si
unaota.
sasa imagine.
yako. Si yako. Na mimi mwenyewe nitakutoa na mkono zangu kwa hiyo nyumba.
Amnijui vizuri.
Binai huyu mwanamke sijui sasa
Amnijui.
Nitafuta njia zote juu chini.
nifanye because sasa penye imefika kazi yangu ndio hii naona sasa.
Utatoka kwa hiyo nyumba.
Unajua kusamoniwa.
Nilimzalia hiyo nyumba ni zawadi ya kumzalia.
Haya, hakuna zawadi.
The first thing this woman
Unasikia?
Hakuna
should do ni kwenda
Ni zawadi ya kumzalia.
kitu kama hiyo.
kuwithdraw ile mambo yenye amepeleka kwa
Amenunua nyumba na pesa yake.
Mimi ndio nilienda maternity nikasikia uchungu nikizalia huyu.
court of martial. Because sasa hii ni kama anataka kuniharibia pengine kazi yangu.
Huwezi lipwa kuzaa.
Lakini nilikuwa mtoto mdogo sana,
Unanipata?
Huwezi lipwa kuzaa.
sikuwa najua.
Lucy, nikuulize, mbona unataka kuharibia Oscar?
Sasa nimechanuka.
Haulipwi kuzaa.
Basi usingemwacha tu vile alikuwa hivyo.
Hauna heshima
Mbona unataka
Umenionyesha madharau kwa
wewe.
kumharibia kazi?
Sasa nimeshajua.
nyumba, ndio unaniletea mwanaume kwa nyumba, unanifanyia nini?
Sasa wacha ni wacha. Enda utafute nyumba ingine.
Ndio hiyo kazi yangu.
Hiyo yangu sikupatii na utaingia.
Gari hata sijui iko wapi. Ni maisha gani unataka mimi niishi kweli?
Shauri yako
Mbona
Kwa hivyo pesa ya Oscar
utajipanga.
umharibie kazi?
imepotelea.
Huyu ni kama kifa anatafuta kwangu.
We kwanza Oscar umenikasirisha sana. Nakwambia tukitoka hapa Oscar. Saa hii tukitoka hapa ulali kwangu. Unarudi kulala kwa nyumba yako. Hiyo nyumba ni yako, gari ni yako, kila kitu ni yako.
Hapo
Mimi hata ni
Kwani ulikuwa
hawezi ingia.
aibu, ni aibu,
Gari
unapata mshahara ya kuwezi?
ni aibu ndio imefanya hata ndio kwa vijana huku kuona nikikuja
anapata hapo nje ya gate.
Mbona
Umepata huko
kwa nyumba.
hukuniambia hayo mambo mapema?
nje ya gate.
Nijue huyu mwanamke unaona vile
Ungeniambia angejua.
Nguo zako hizo tatu unazipata hapo nje ya gate.
uongo yenye alikuwa nayo mara ya kwanza angenionyesha hizi vitu.
Siwezi kubali hivyo.
Unanipata? Hata I wish ningejua venye huwa mnajua niko nje, amnipigiangi simu, mngekuwa tafadhali hata mngekuwa mnanipigia simu nijue kenye naendelea.
Utatoka. Utatoka kwa hiyo nyumba.
Eh?
Simu gani hizo nakupigianga hujaishika?
Binai anti yangu mimi nimewaweka nikitoka Kongo wanajuanga nikikuja huwa na ndo anakuja kwangu kwa sababu wanajua niko.
Hiyo siku ulikuwa unakuja si ungeniambia unakuja.
Hey, Lucy, sikujua uko na kiburi hivyo.
Lakini sasa vitu kama hizi kweli serious na hata watoto
Ni nini sasa Sasa hii ndio true
Sikujua.
wa anti yangu wengine walikuwa wanataka kuja kae Nairobi
colors zangu.
Baada ya
hapa.
True colors.
Na mtu kama huyo angekaaje?
kulelewa umekuwa mrembo, sasa unajidai.
So unaona madili yenye huyu mtu
True colors ndio
Eh?
angekuwa anawekea. Eh?
Ukitoka nyumbani ulitoka
mimi anisaidii,
For sure.
na slippers, sasa hapa unaringa nini?
huyu mwanaume anisatisfy, hata simpendi. Mimi niliacha kumpenda kitambo.
Na kama siku sasa hizo maneno ungekuwa umesema mapema.
Na huyo mtoto nimekwambia umchukue, mimi sina haja na mtoto.
Hii mwaka ngapi kwa hii ndoa? Eh? Binai hii mwaka ngapi kwa ndoa yenye huyu
Lucy, hata maneno kama hayo
Wenye
mwanamke
usionge.
naishi nao ndio niko na
Maneno kama hayo
analeta issues size?
furaha nao.
Eh?
mtu aongee hivyo. Mtu aongee hivyo maneno kama hayo.
Mwenye naishi nao ndio nasikia raha na hao.
Before hata kama ingekuwa maneno yao kupata mimba, sikukuwa na maneno ya kuoa.
Hata mimba sikukuwa nataka, nilikwambia sikukuwa nataka hiyo mimba.
Nilikuwa na wanawake wenye walikuwa devoted na very serious wenye hata saa hii nikichoka umeniweka kwa wao.
Lucy. Lucy, mambo kama hayo ungeyazungumza hapa.
Hakuna kitu mnaniambia, hakuna kitu mnaniambia
Eh?
Ungeyazungumza hapa mbeleni.
hapo.
Seriously.
Ni hakuna kitu mnaniambia.
Eh? Ungetafuta njia nyingine tuzungumze.
Nasikia mimi huyo mtoto by the way simtaki, mchukue. Si alikuja kwako ukamtunza akakuwa sawa, kaa na yeye.
Eh.
Sasa mtoto amekaa kwa anti muda gani sasa hivi?
Hivyo hivyo ndio nataka. Miezi 5 ama si, ni 5 ama hata sikumbuki.
Ni miezi 5 na hata ukumwangaliangi, hata ujui
Hebu imagine huyu mwanamke miezi 5 hata
Sababu sina haja, nimekwambia
Miezi 5
hujui
ukweli.
hata
zote kama uko na mtoto wako Lucy.
mtoto aje.
ushughulikangi, na wewe ndio mama mtoto.
Umachie mtoto mdogo,
Si alikuwa kwa anti,
Wewe ndio mama mtoto.
ona angalia rika ya huyu
nilikuwa na shughuli zinafanya.
Kwa hivyo wewe ndio
mfanyakazi.
Shughuli gani hizo zimeshinda mtoto
uliwachiwa mtoto?
Mimi ndo niliachiwa mtoto.
wako?
Mmekaa kwa anti miezi 5.
Tumekaa miezi 5 kwa anti. Yeye ndo amekuwa akitushughulikia venye mama madam alituacha, tumekuwa tukikaa na
Nikawaacha
Mpaka mshahara
yeye.
wapi?
yake huyu mtoto mdogo mpaka kwa umri yake.
Unalipwanga?
Kuna siku sijawahi kukulipa ukiwa kwangu.
Unalipwa? Unalipwa?
Hakuwa ananilipa.
Sikuwahi kukulipa.
Hakuwa ananilipa.
Anti ndiye amekuwa akilipa huyu msichana hata in fact hajakuwa akimpatia pesa zote kulingana na venye ameniambia.
Hey. Mmepanga, mmekaa mkapanga.
Msichana hata sasa ako na afya.
Unanipata?
Mmekaa mkampanga
Unanipata?
Alikuja kwangu hata wakuli wamekonda, wamepara, angalia hata vidonda kwa mguu, angalia.
mkamwambia.
Hebu angalia vile alikuwa hata na mashida huyu mtoto.
This lady, huyu mtoto,
Juu anateswa, anapigwa.
Mmekaa mkapanga mkaona
huyu msichana bado ako miaka kidogo,
Tumepanga nini?
mniite hapa mkuje kukua against
anahitaji pesa zake za kutumia.
Tumepanga na hizo ni
mimi.
Hii ndio inafikanga unasikia wasichana wa
vitendo zako.
Mtashangaa sana.
kazi wameacha watoto kwa nyumba, wameenda kufanya vitu zingine huko nje, kutafuta nini?
Mtashangaa. Hey.
Pesa ya mahitaji yao.
Hii Mimi hata mambo yangu sasa imesimama.
Imagine yule mtoto wa miaka 5 akiachwa kwa nyumba. Kama ingekuwa anakaa kwa auntie yake, kwa auntie
Nasikia tu nitoke hapa niende kabisa.
Mambo yako imesimama, uko na nini hii
yangu ingekuwa aje?
Lakini kwa hiyo nyumba msijaribu kukanyaga.
Nairobi? Hii Nairobi uko na nini wewe?
Sasa Binai venye
Hiyo nyumba.
Hiyo nyumba si yako.
inaniboa sana na huyu mwanamke ni mambo yenye amepeleka
Mtoto nimewapea.
Na unatoka leo.
kwa court of martial.
Mtoto nimewapatia.
Eh?
Nyumba,
Unatoka leo.
Yaani
gari, hiyo
Nyumba
ameniharibia kila kitu
msahau.
si yako.
hapa tena anataka kuniharibia hiyo kazi yenye namsaidia.
Msahau kabisa.
Nimekwambia hiyo nyumba si yako na
Hizo ni vitu
Mtasahau
utatoka.
gani kweli?
kabisa.
Utatoka.
Lakini Lucy ungeguza kwa kazi ya ni ya Oscar tafadhali.
Sasa hata auntie
Kama unajua hata umtaki ungeguza kazi yake.
Sasa unaharibiwa kazi na huyu mwanamke na wewe umenyamaza tu.
ni venye huyu msichana hajakuambia maneno mengi. Unanipata? Na usimkasirikie kwa sababu maybe alikuwa anaogopa. Huyu msichana ako na maneno mengi sana yenye imekuwa inafanya.
Atafanya nini?
Imagine nyumba
Uliongea naye?
Ni nini mtafanya?
Uliongea naye?
msichana niliongea naye venye nilikuja.
Huyu mfanyakazi.
Huyu mwenye nyumba.
Mfanya kazi. Niliongea naye vitu zenye aliniambia kwenye zinafanyika kwa hiyo nyumba ni vitu zingine za maajabu.
Ni nini mtafanya kubwa?
Imagine wazungu wanakuja kwa nyumba yangu.
Nyinyi hamnitishi.
Wazungu.
Wazungu wanakuja kwa nyumba yangu na kulingana na venye msichana aliniambia hiyo
Nyumba ya Oscar.
Hivyo si unapewa pewa bibi.
msichana mwenyewe ndio yako hapa. Si ati ni maneno nimetoa kwangu.
Wewe ni ukweli mambo inasemekana?
Ni ukweli.
Na wewe uongee vitu unajua.
Ni ukweli. Hata kuna wakati madam venye wageni wake walikuja akiniambia ni kazini yake, alianza kunipiga, unaona mpaka akanimwagia mafuta yenye tulikuwa tunapikia mandazi.
Si ati nini huyu asikutishia ongea ukweli kabisa.
Amekuwa akiniumiza, akinidhulumu.
Na nishakosa kukulipa.
Surely Lucy.
Anilipangi.
Nisha hizi wenyewe si wewe mwenyewe
Yenda alikuchoma hapo.
Yeye ndo alinichoma hapo na mafuta.
ulijichoma, wewe mwenyewe ndio mafuta ilimwagikia
Na mafuta.
Yeah.
mwenyewe.
Na akaniambia nikisema atanifanyia chenye sitaamini.
Hai jamaa.
Nikaogopa.
Sasa umekuja umedanganywa na wale, ukuja udanganya hapa, si ndio?
Benaye huyu msichana venye nikitoka nikiwawacha msichana alikuwa kwa afya mzuri kabisa.
Hakuna, huyu msichana ni msichana mpole sana.
Uongo, si ndio?
Wacha kumtolea ukali.
Sasa imagine msichana ananiambia yeye anaendanga
Siwezi kulipa pesa yangu.
Wacha kumtolea ukali.
shopping, akaenda shopping ananunua vitu kama
Yako nimekunyesha
Huyu ni msichana mpole sana, tena msichana mzuri anajua
cucumbers. Anajua ni za kutumia kwa jikoni. Msichana ananiambia akienda
Umekuja kunyamaza
kazi yake.
kwa bedroom akishafanya usafi anapata cucumbers zimevalishwa condom,
wewe. Kwanza unaingilia mambo ya family.
Ai!
Wewe ni family.
zimefanywa nini. Imagine mbele ya mtoto wangu, imagine akifanya hizo shughuli zote
Wewe ni family member.
Hapana.
anakuanga na kijana yangu. Wewe imagine ni tabia gani
Hapana Binai, hapana Binai. Huyu msichana ni msichana anajua kazi yake.
anafunza rika ya mtoto kama huyu? Eh?
Hebu acha tueleze ni nini ulikuwa unaona kwa hiyo nyumba yenye na happen nani?
Wakati yenye madam aliletanga wageni sasa, akaniambia huyu ni kazini yangu. Mi nikajua ni kazini yake na alikuwa amekuja na mwanamke. Sasa kukaa kaa kidogo naona tu ni kama wanashare hiyo master bedroom. Unajua sasa mi naendanga kwa hii room yenye walinipea kulala huko
Ni yako. Kwani nikishare ni yako?
Wewe nataka
nje.
Wewe
msichana aongee kenye anaongea bwana.
Sasa siwezi shughulika.
wacha afanye kazi imemleta.
Sasa siku yenye nilikuwa nafanya usafi usafi tu kidogo kidogo
Kazi imemleta gani? Hiyo kazi yenye unasema imemleta.
Kuchunguza, ulikuwa umemwandika.
kidogo, nikashtuka kupata kitanda yani
Mlikuwa mnalala na yeye.
Sasa unaona venye anaongea?
imetoanika, mauchafu na makondom zimetumika.
Unaona venye anaongea? Yaani bana hata hauna heshima kabisa.
Nikashtuka. Lakini sasa singeongea juu unajua siwezi ingilia mambo ya boma na siwezi fanya kitu
Shida yako iko wapi hapo?
Na ushaambia boss wako kuna namba ya Oscar?
juu venye madam ni mkali. Niko nayo lakini unaogopa kupiga. Juu madam akijua, unajua anaangalianga simu yangu. Anataka kujua chenye nafanya na chenye sifanyi.
Benaye huyu msichana ametishiwa maisha kwa nyumba kabisa. Ndio ufike sasa uone venye
Na vile ni msichana
Na usimuoe,
kulingana na venye alikuwa ananiongelesha mpaka nilikuwa
mpole, msichana mpole,
muoe.
namwambia sungara nipigie simu.
Usimuoe.
msichana mzuri, anajua kazi yake.
Usikie venye anaongea,
Hata
Muoe, mimi sina haja na wewe.
eh? Vitu zenye anafanya kwa nyumba Binai
amekushinda wewe.
Ndio sasa nasema
ni venye
Amekushinda.
amchukue amuoe.
imagine maisha nyumba mtu alikuwa anakaa kwa hiyo nyumba.
Msichana
Akue bibi
Eh?
wa kazi ako na heshima kukuliko
yake. Akue
Wewe imagine maisha
hata wewe.
bibi yake, mimi simtaki.
mtu wewe imagine
Chukua huyu akue bwanako.
Umtaki baada ya kukuchanua.
binadamu uchukue mafuta ya uto
Ni mzuri kwako, mchukue.
Ah, wewe wacha zako hizo.
umwagie mtu kwa wewe uko na roho. Eh?
Tabia yako ni mbaya hata sikujua uko hivyo.
Uko na wazazi?
Niko na wazazi.
Ulikuwa unawaambia kitu yenye ilikuwa ina happen.
Na mimi ndio nilikuconvince wewe nyamaza.
Sikuwa nawaambia, nilikuwa naogopa tu kuliko kuwapea stress mingi.
Hata unajua wewe nyamaza, umekuja kufanya hapa wewe.
Na bado sijapata hata mshahara hata nikufanyie kitu. Ndio nikaogopa.
Niko na uchungu ya mtoto wetu.
Binai huyu mtoto kwao mimi ndo nilimleta
Wewe kwanza ndio unakula huyu Oscar, unamkula huyu.
Namkula nini?
Si ungeleta mama
kwa kwangu.
Namkula
yake,
Najua venye kwao kunakaa.
nini?
umekuja wewe kama nani?
Unanipata?
Sasa
Wewe ni mama yake.
Yenye tena angaanza kuambia mambo zingine kama hizi, pengine tena ingeleta shida mingi sana.
hapo pali maneno imefika, mama yake atakuja na mama yako wakuje.
Na unaona sasa mimi ndo ningekuwa kwa problem.
Wazazi wangu hawezi kuja kwa mpuzi kama hizi.
Watakuja. Wazazi wako watakuja na wazazi wake wakuje.
Huyu wewe ulimleta huyu ni mama yako. Umemleta kama nani?
Mimi ni anti yake.
Yaani wewe hata una heshima bado uko.
Huyu ndiye anakula pesa yako wewe.
Unajua hata anti kulingana na hizi vitu, huyu mwanamke ni either ameshikana na watu wa kwao because mpaka saa hizi najaribu hata kutafuta mama
Mimi ndio anti yake.
Huyu
Wanataka
yake kwa simu.
anakukula, huyu ndio
wakumalize.
Mama yake jana yote nimejaribu kupigia wazazi wao simu, hawashiki simu yangu.
unamleta hapa. Si ungeleta wazazi wako.
Haitaenda hivyo.
Unanipata? Ni kama hata ashawaambia ni kitu wanajua.
Mimi ni anti yake na ujifanye ufanye vile unataka, mimi ni anti yake.
Mtapayuka, mpayuke, mpige
Hawa ni kama ni pesa
Hatupayuki.
nduru.
Hiyo nyumba
Nyumba ni
ilioleta kwangu hawa.
utatoka.
Eh?
yangu.
Nyumba si yako.
Nyumba ni yangu.
Nyumba si
Benai
Muulize jina nyumba,
yako.
penye imefika mtu anataka
muulize hapa.
Nyumba si yako.
kuniharibia sasa. The worst thing yenye imefika ni kazi yangu sasa hii penye imefika hii.
Hiyo nyumba ni ya ndoa kwa sababu uko na mtoto wa Oscar.
Eh? Kazi yangu iharibike.
Ndoa gani?
Eh?
Yaani mtu amenifanyia hii madhara yote tena bado
Anakuanga kwa ndoa huyu. Huyu anakuanga kwa ndoa muda
Sasa
nataka tena
gani?
nimechukua mtoto na kana
mimi niendelee kuumia kwa kazi.
Anakuanga kwa ndoa muda gani?
mtoto kwa nyumba yangu na mtoto amewacha nyumba yao.
For sure seriously.
Anakuja mara moja kwa mwaka, hiyo ni ndoa gani?
Eh? Umeandikiwa mpaka msichana wa kazi.
Lazima usaidiwe.
Huwezi jua Oscar
Bina hata pengine hii ugonjwa
Anasaidiwa sasa.
alikuwa kazi nje.
pengine hata venye nasikia mwili kudhoofika kazini yenye naomba
Ujui Oscar alikuwa kazi nje.
Kazi nje sasa atafikiria mara mbili.
leave. Huwezi jua pengine huyu mwanamke penye amenitembelea.
Sasa atafikiria mara mbili.
Unanipata? Kwa sababu umri yenye niko saa hizi sifai kuwa na udhaifu
Mtashangaa nyinyi.
Mchokesha wewe.
yote yenye inaniletea shida kazini.
Acha mambo yako ya kazini. Unajitetea kila saa kazini kazini.
Wacha hata kukaa mashambani sahii utakaa kwa kina Oscar tena.
Binai, imagine Imagine pesa yenye nilikuwa nimespend kwa anniversary.
Hiyo nyumba utatoka, utajikuta tena huko barabarani huko.
Pesa zingenisaidia hata ningenunua nayo shamba pale pengine.
Tenda kwa streets wewe muangalie.
Haya, ona madharau yenye sasa saa hizi imeniletea kazini.
Angalia kiburi.
Wakubwa wangu nadhani sasa wewe unanichukulia aje?
Na si uende. Si uende huko kazini. Nini nimekuleta hapa?
Heshima yenye mimi nilikuwa nayo kazini sasa hivi imefikia wapi seriously?
Nini nimekuleta? Hey, si uende.
Heshima imeharibika sasa.
Mimi hata nime
Haungeharibu, ungeguza kazi ya Oscar tafadhali. Hata kama kuna makosa hapa nyinyi mngeongea tu ikaisha, lakini mambo ya Oscar.
Yeye aende
Wacha hata
Kazi yake
ajisort na kazi
hivyo,
ungeguza.
yake.
saa hizi nikifika kazini mimi ndo story naongelewa because imagine kenye nilikuwa imagine nime-invite watu imagine that day.
Nimemwambia ile pale asijaribu.
Kila mtu saa hizi yani nikifika niambie nilimharibia time, nilimharibia nini? Watu wamechoma mpaka mafuta zao, wametoka Gilgil, wametoka wapi? Nilikuwa nimeinvite marafiki zangu ndio tutafanya nao kazi. Wewe imagine saa hizi mimi ndo sasa story, nikifika pahali mimi ndo agenda inaanza. Eh? Imagine.
Mimi sijawahi kuona Oscar akiwa hivyo.
Watu wanakaa pahali mpaka marafiki zangu wanakuja niambia Oscar hata saa hizi jipatie muda.
Sijawahi kumuona vitu wakati mwingine akiwa hivyo.
Jipatie off. Usikuje kazini because sasa ni kila kitu ni wewe unafanya nini?
Sijawahi.
Sasa wewe, hiyo kazi nilikwambia uende uwezi sema, ungesema ukuje ufanye Nairobi ama mahali pengine.
Juu ya hii kiraka hii. Oh, Nifanye Nairobi.
Lazima ungeenda huko.
Wewe ukinielekea huko huko unajua
Lazima, kama ulikuwa na kama ulikuwa na haja na bibi sana.
Wewe ni mwanamke mjinga aje. Oscar ndiye anajipangia kazi yake.
Kama
Ah, hiyo wakati nilikuwa
Wewe
ulikuwa na haja na bibi
nimeelekea,
mwanamke hana akili.
sana.
huko unajua unaelekea mwanajeshi.
Hey.
Hauna hata akili.
Eh?
Huyu hawezi jipanga kazi,
Niko na akili mingi sana, ndio maana
Saizi
anapangwa.
nilichanuka.
Yeye anapangwa kazi.
Nilichanuka na nikaona siwezi
Anapangwa kazi.
this is the time it is hitting your head kwamba
kaa na huyu mtu.
Wewe uko
Kwani
umeelekea mwanajeshi
primitive.
fanya vile utafanya
nafaa kutravel huku na huku.
Wewe uko very primitive.
basi. Hakuna kitu mtanipeleka.
I'm struggling kwa kufanya ukae venye unakaa hivi na wewe
Ushasikia wapi mtu akijipanga kazi?
Hamtanipeleka mahali nawaambia.
unanifanyia madharau kwa nyumba.
Utatoka kwa nyumba,
For sure.
Sitatoka.
utatoka.
Hamtanipeleka mahali popote.
Binai huyu mwanamke hata penye
As long as tuko utatoka.
Nimewaambia.
imefika unajua sasa sijui nitafanyaje. Nyumba nayo nyumba hiyo ni kitu cha kwanza. The first thing natoka hapa nataka kujua penye hiyo garage iko kwanza.
Oscar, leo unaingia kwa hiyo nyumba.
Sababu siwezi kuwa na spend pesa kwa Uber na Bolt hapa hivi na niko na
Gari utatoa na nyumba
Kuna
gari yangu.
utatoka.
hakika gari kwa garage?
Unanipata?
Iko kwa garage.
Imekaa kwa garage muda gani?
Ijakaa wiki mbili.
Wiki mbili.
Imagine gari yangu ndio huyu mwanaume ni kama ndo anatumia akitembea hapa na wanawake. Hizi ni issues gani nyewe serious huyu mwanamke ameniletea?
For your information, hiyo gari ni yangu. Unasikia? Na wacha nikwambie kwanza, huyo kijana tuko na yeye, huyo Jeff, nyumba ni yake.
Information nini? Log imeandikwa nani? Gari si yako. Gari si yako, nyumba si yako.
Sasa
Nyumba ni yetu.
Utatoka hivyo.
unaona vitu yenye imefika sasa pahali mpaka mali yangu imeanza
Leo
Bado hujastaajabu,
kugeuzwa kwa watu wengine.
natafuta means zote.
hujastaajabu.
Natafuta means zote.
Tafuta we kama nani?
Utatoka kama auntie ya Oscar.
Unatafuta kama nani?
Unajua hata penye imefika
Auntie Oscar, wewe ndio nimekwambia unakula huyu.
Mimi ndio nimelea huyu mtoto na mama yake.
nitafuta mtu anunue hiyo mali nini sasa eh?
Utamlea kabisa.
Oscar, kutoka hii maneno ianze ushaijulisha
Tuko na
Sasa endelea
wazazi wake?
tuko na uchungu ya
kumlea bado.
Nani sina kwambia wazazi wake jana nimekaa kwa simu.
mtoto wetu. Wewe umepatia mtoto mpaka chira.
Napigia watu wa kwao hakuna, that's why nasema inabidi penye imefika tukwenda kutafuta wazazi wao wapi?
Muangalie. Kama si werevu yangu.
Nyumbani. Kwa sababu hakuna mtu mwenye anashika simu yangu. That's why nasema ni kama mfanya ni wamecollude na huyu.
Huyo mtoto angekuwa wapi?
Ni kama wanajua kenye huyu mwanamke anafanya hapa Nairobi.
Endelea kupiga tu nduru, lakini nimekwambia kwa ile nyumba
Hapana, lazima
Kwa sababu siwezi
sitatoka.
niongee.
kuwa nimekaa nawapigia simu niwaelezee kenye imenipata na hakuna mwenye anashika simu.
Sitatoka.
Hata mtu huyu ni kijana mwenye ameoa msichana wako kweli. Anakupigia simu hata kupata missed call. So utajaribu kuona ni aje huyu mtu nijaribu
Ni nini inaendelea?
Na huwa anashika ukiwapigia?
kufuatilia mpaka saa hizi. Nimeshinda kuwapigia jana yote.
Sababu sina haja.
Nimewatafuta mpaka mandugu zake hawashiki simu yangu na kuna wenye wanakaa hapa Nairobi. Hakuna mwenye anajibu simu yangu. Of which ni kama wanajua kenye nafanya nini? Huyu mwanamke
Wanajua, washajua tabia yake ni mbaya.
Sababu sina haja na wewe. Sababu sina haja na wewe.
Lucy, ushaelezea wazazi wako kitu kimefanyika?
Hapana, sijawaelezea.
Una haja na yeye na uko na haja na vitu zake.
Hujaambia? Na mbona hashiki
Sijawaelezea.
Uko na haja na
simu ya Oscar?
Hakuna venye huyu mwanamke anasema ati hajawaelezea, wanajua kenye
vitu zake na una haja na yeye.
Huyu mimi ndo nilianza kumpigia simu mwanzo.
inaendelea.
Akaniambia hakushika simu kwanza. Kuna siku nikamtext, akareply akasema ako busy. Kutoka hapo hajaishika simu zangu na mimi pia sikushughulika kuzipiga tena.
Binai ni venye sasa unajua huyu mwanamke na amekuwa akinifanyia anniversary kila wakati.
Sasa hata hiyo ilikuwa surprise ati
Unanipata? So nilikuwa nataka nikikuja, hata wewe mwenyewe uliona kenye matayarisho nilikuwa nimeandaa. Nilikuwa nimeandaa matayarisho at least hata yeye mwenyewe aone Oscar this time round ameamua kunifanyia kitu yenyewe. Mimi hata kama ni kumdhamini, wacha nimfanye nini?
ndio nakwambia yote ulishanifanyia na ilishapita.
Amenifanyia kitu mzuri. Lakini imagine mimi tutakuja na hata ningejua venye ulikuwa umeniambia mara kwanza.
Oscar, unaharibu pesa nyingi kwa mwanamke ovyo. Hata sijui tunaongea nini hapa.
Ningejua venye ulikuwa umeniambia mara ya kwanza, Oscar, kabla ufanye hizi vitu zote.
Sijui tunaongea nini hapa.
Wacha kwanza tuone venye kuko ndo
Unaharibu pesa zako kwa mtu
Mnapiga kelele,
kabla ufanye hizi maneno.
bure.
mtapiga mpige, lakini mwishowe kwa ile
Singekuwa nimewaste hiyo pesa.
Tunaongea, tupigi
nyumba
Ningekusikiza ningekuwa at least
kelele. Hapa
sawa,
nimeokoa pesa ingine.
tunaongea, usituambie tunapiga kelele we
sitatoka. Ni kelele
Hii imeleta madharau kila pahali.
msichana.
mnanipigia na mnaniwestia time.
Hatupigi kelele.
Ile heshima yenye nilikuwa nayo kwa community hata imeisha kabisa because hizi ujinga huyu mwanamke. Wewe imagine wale majirani wenye walikuwa penye nimenunua. Wale pale pale ni pale pa kifahari. Watu wenye wanakaa pale ni watu wanaheshimika. Lakini saa hizi hebu imagine Kenya ameniletea.
Una heshima hata kwa ndoa yako.
Siheshimu sababu simpendi.
Nyumba yako umejaza wakora.
Hata
Simpendi na
Hao ni
nashukuru mtoto, nashukuru hata
simtaki.
wakora.
Mi sasa niko sawa.
mtoto alifanya mzuri wakaita kama anti yangu.
Mwangalie.
Ule mtoto,
Wale niko nao, niko nao, niko
Uko
imagine ule mtoto wa 5
sawa.
nao ni hao wakora, hata wana kitu.
years vitu zenye angekuwa anaona kwa nyumba. Ni vitu gani hizo?
Wako nayo, wako na pesa yangu, pesa yangu ndio wanatumia.
Pesa ya huyu ndio unatumia nao. Pesa ya Oscar ndio unatumia kuweka nao watu kwa nyumba yako.
Pesa yangu ndio wanatumia na wako sawa kabisa.
Pesa yako gani? Wewe unafanya kazi wapi?
Mi niko na biashara mingi sana.
Kama si Oscar amekuweka kwa nyumba, biashara gani?
Nilikuwa na biashara mingi sana.
Mtu aliokotwa nyumbani visafa hana kitu ati ako na biashara.
Sasa biashara yenye unafanya hiyo ya timba hiyo, Oscar akisimamisha saa hii Lucy.
Biashara uliweka jana?
Nitaiendelea. Haezi simamisha.
Itaendelea. Hawezi simamisha.
Biashara ni yangu.
Si biashara ni yake.
Biashara ya wakora ya usherati.
Haezi run kama ako huko mahali anakuanga huko Kongo.
My friend, the best thing, materials zenye
Atarun aje biashara kama ako mbali? Mimi
Huyu ako
ziko kwa hiyo
ndio na run hiyo
kazi.
workshop ni mimi mwenyewe
biashara na ni
Huyu ako kazi.
najua penye zinatoka.
yangu na
Na kama sio kazi ungempenda,
Unanipata?
alishaniekea.
Wacha tuone mali hizo ni zenye ako nazo, tuone.
unasikia? Ako kazi.
Na most of the customers wenye
Nilimzalia ndio mtajua nilimzalia.
Kuzaa hata mtoto umeshindwa kutunza.
wananunua mbao hapo, most of them ni watu wenye mimi nafanya nini?
Nilimzalia hata
Na direct pale.
Ah, we ondoka,
simtaki lakini nilimzalia.
Let's give her 5 months ama 3 months tuone penye atakuwa.
usiniletee ujinga.
Sasa hapa itabidi tuangalie njia nyingine ya kusuluhisha maneno Oscar, kwa sababu naona imekuwa ngumu kabisa bro.
Ah, mimi hata hiyo kama kutakuwa na njia nyingine yenye inaweza nisaidia mimi naweza shukuru.